Na maafisa wa polisi Ruiru, kaunti ya Kiambu, wameanzisha uchunguzi kubaini kiini cha mauaji ya watu wawili ambao miili yao imepatikana katika gari aina ya Probox kwenye barabara kuu ya kutoka Ruiru kuelekea Kiambu. Maafisa wa polisi wamesema kwamba gari hilo ambalo halikuwa na nambari ya usajili lilikuwa na tundu 8 za risasi upande wa kulia, huku ndani ya gari kukiwa na stakabadhi za kampuni ya kutengeneza vipodozi. Kulingana na kamanda wa polisi Cecilia Kemboi, wawili hao huenda waliuawa sehemu tofauti na kisha miili yao kutupwa sehemu hiyo. Uchunguzi dhidi ya mauaji hayo umeanzishwa huku miili ikihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City.
That there was an abandoned vehicle, motor vehicle, along Kiambu Ruiru Road on a roadside. The motor vehicle had no registration number, plates, and had bullet holes from the rear. Doors were also locked, and there was no ignition key to the vehicle. Inside the vehicle, there were two dead bodies with no identification document. They had bullet wounds over their bodies.
The scene appears to be secondary. They might have been killed somewhere and they were brought to along Kiambu Road next to Destiny Hotel. We've made good progress. We have the said 5 suspects and of course the owners of the motor vehicle, whom we are interrogating to see how the motor vehicles got to the said robbers. We want to request members of the public that they use official public service motor vehicles. They should avoid using private motor vehicles because they are so susceptible, they might end up in the wrong hands.
Mwanabiashara mashuhuri ambaye pia ni mwanasiasa Jimmy Wanjigi amejiunga rasmi na chama cha Safina akitangaza kuwania